To Garissa now, where the menu is getting a little wild. Authorities in Madogo area have seized a person they claim has been selling warthog meat there.
Now, the man is said to have been passing off his rare cargo as beef. Sharon Momanyi has these details.
Ile wanafanya ni makosa.
Looking at it, the meat looks just fine, your ordinary beef as you get it from the butcher. Only it is not. These are chunks of warthog meat that this felon was caught selling in the guise of beef in Madogo area in Garissa. This, of course, posing great health risk to area residents who purchased the meat, which clearly hasn't been inspected by veterinary officers.
Ni makosa kubwa sana, kwa sababu hii ni njia moja ambayo inaweza kuathiri wananchi hapa kwa njia za magonjwa. Manake hii nyama haijakaguliwa
There is a rising concern about increasing cases of trade in illegal game meat in this region.
sana kwa wananchi kuathirika, manake hawa wanyama wanawindwa hawajakaguliwa na daktari.
Only 4 days ago, authorities discovered what they suspected to be hyena meat being sold in the neighboring Tana River County.
Kwa hivyo
Wamenitatiza sana muda mrefu na napambana nao vilivyo, na yule nitakayemshika sheria ichukue hatua ili wengine iwe mfano kwa wengine.
Hawa wawindaji wa wanyama wa pori tutawafuatilia kila mahali, na hata tukipata tutaleta ripoti kamili, na wao wapunguze mambo ya wauaji wa hii wa wanyama.
Other than the health risks involved, the illegal business also serves to sabotage the range of wildlife that the area boasts of.
ile kosa hao vijana wanafanya wakora ni kwamba hii inaathiri uchumi wetu, ile tunaita kwa Kiingereza economic sabotage. Economic sabotage kwa sababu hawa wanyama ndio tunawatumia kufanya biashara ya utalii, na utalii mnajua inaleta pesa nyingi sana kuja kusaidia nchi yetu.
Provincial administration in Garissa County is warning residents to be on the lookout not to buy inexpensive meat being peddled as beef. Sharon Momanyi, KTN.